Kilichofanywa sasa na ndugu zetu wa Chato na wengineo ambao tuwakusudia kufanya mapinduzi katika swala la viwanda, tusiishie hapa tu. Tunalo bado deni kubwa, ndugu zangu wa Chato, kwamba kuwasha mashine katika maana ile na kuzindua hii ingine, hii ni hatua moja tu katika swala zima la maendeleo yetu sisi wakulima. Jambo la msingi ambalo bado tunawiwa nalo ni kuhakikisha kwamba tunafanya nini ili kuhakikisha tunapata malighafi ya kukifanya sasa hiki kiwanda chetu kiwe na kinafanya kazi kipindi chote cha mwaka mzima. Na ninyi wenyewe hapa ni mashahidi, mnaona wazi kwamba tulipokuwa tunasikia taarifa hapa, mtendaji mkuu anasema ya kwamba hiki kiwanda chetu kina uwezo wa kuchakata pamba kilo milioni 30 kwa mwaka, lakini tumejitahidi sana milioni 12. Sasa ukiona mfano hata aliposema hiki kipindi ambacho tunaendelea ni kwamba tunaweza kuchakata tukijitahidi sana ni kilo milioni 8. Sasa mnaweza mkaona changamoto tulionayo. Tunakuwa na kiwanda lakini kama hatuna malighafi tutafanya nini sasa? Sasa jitihada tunazotakiwa kufanya ni nini? Tunatakiwa sasa kuzalisha pamba kwa wingi zaidi kwa kadri tutakavyoweza, na hiyo huo uwezo tunao ndugu zangu, si ndio? Kama hiki kiwanda kina uwezo wa kuzalisha kilo milioni 30, basi sisi tuzalishe zaidi ya kilo milioni 30 ili kama itawezekana na wenzetu wa jirani na wenyewe waje pia watutauzia pamba, kwa sababu pamba bado inahitajika, si ndio? Sasa la msingi ni hilo, kwa sababu uzoefu umeonyesha hizi jineri mara nyingi unakuta zinafanya kazi miezi mitatu minne, baadaye anakaa anakuwa kama sasa sehemu ya kufanyia nini, mwisho mtasema sasa tuweke na mifugo ndani, maana mnaona maeneo yanakuwa yanakaa idle. Kwa hiyo la msingi ni hilo, tunawiwa, tunalo deni kubwa la kuhakikisha kwamba sasa tunazalisha pamba maradufu, na kama ilivyoelezwa hapa, ninyi ndugu zangu wa Chato mna sifa moja ya ziada kwamba ile pamba mnayozalisha katika maeneo yenu ni pamba moja nzuri na safi kabisa. Naomba mjipigie makofi tena kwa nguvu. Sasa kwa hiyo sifa kubwa nzuri mlioipata, hebu msiendelee sasa kuzuia mkatuangusha, si ndio ndugu zangu? Hebu tujitahidi sasa tutakapoweza kuzalisha kwa tija. Tumeelezwa hapa kwamba hebu tutokane na ile mambo ya kuzalisha kilo 200 katika ekari moja, tutumie mbolea, tutumie viuatilifu, tutumie pembejeo zote kwa ujumla wake, ili siku ya siku sasa kama itawezekana, na hili linawezekana kwa jitihada kati ya Wizara ya Kilimo na ninyi ndugu zangu wakulima, tupate sasa kilo 1200 kwa ekari moja, si ndio ndugu zangu? Kama limewezekana kwa wakulima wengine, kwa nini kwenu lisiwezekane? Kwa hiyo kwa msingi hiyo pia nitoe wito kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chato kwamba tuendelee kuwatumia vizuri hawa wataalamu wetu wa kilimo tulionao, watoe ushauri mzuri kwa ndugu zetu hawa wakulima, namna gani ambapo tutaongeza tija, na hilo ndio jambo la msingi. Unaweza kuwa na eneo dogo lakini ukazalisha zaidi. Kwa hiyo tutaongeza maeneo, lakini pia maeneo yetu tulionayo tuweze kuangalia tunaweza tukazalishaje kwa tija. Lakini ndugu zangu pia mkumbuke kwamba matumizi ya mbolea na viuatilifu ni muhimu zaidi katika swala zima la zao letu la pamba. Tusiwe na zile kasumba tulizokuwa nazo zamani kwamba ukishalima pamba basi uhitaji kutumia mbolea. Hapana, hii ardhi ndugu zangu inachoka. Kila mwaka tunakuwa tunaitumia yale vile nutrients zilizoko ndani, kwa maana ile zinakuwa zinapungua kila mwaka. Sasa la msingi ni hilo. Hata wewe mwanadamu tunakula kila siku, ina maana sasa kama unakula kila siku, maana yake utahitaji kuwa unakula chakula. Sasa na katika swala zima la msingi, tukitizama masuala ya afya ya udongo, afya ya udongo inakuwa inabadilika kufuatana pengine wakati mwingine na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa tumieni mbolea, na zaidi pia tutakuwa tukisikiliza utaalamu kutoka kwa wataalamu wetu maafisa ugani tulionao katika maeneo yetu mbalimbali na jitihada mbalimbali tunazokuwa tunafanya na sisi Wizara ya Kilimo, tuhakikishe ya kwamba basi siku ya siku tunazalisha zaidi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii nitoe agizo kwa wizara, kwa bodi yetu ya pamba kuhakikisha ya kwamba sasa inafanya jitihada zake za kuhakikisha kwamba tunazalisha zaidi. Ukitizama uzalishaji kipindi kilichopita tulikuwa tumezalisha tani 348,977. Sasa kwa kipindi cha mwaka huu ambacho tunaendelea nacho, tuko katika hatua za mwisho, tukijitahidi sana uzalishaji utakuwa ni tani 120,000. Sasa kama tulikuwa tumefikia 348,000, tumerudi tena 120,000. Tutizame pamoja na kwamba mwaka huu ulikuwa na kidogo na changamoto na mvua zilikuwa nyingi.
Basi kipindi hiki sasa tutakapokuwa tunaanza msimu mwingine mpya, ndugu zangu, tujitahidi sasa tuweze kuzalisha mpaka tani 500,000, na hili linawezekana. Na lengo la Wizara ya Kilimo kabla ya mwaka 2025 tuhakikishe ya kwamba zao la pamba tunazalisha zaidi ya tani milioni 1, na hili linawezekana, si ndio ndugu zangu? Hebu basi ahadi yenu, pigeni makofi mkisema kwamba mmekubali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kumalizia salamu zangu nitoe wito kwa wanaushirika, na hili nitakuwa nalisema kila mara nitakapokuwa nakutana ninyi wanaushirika, kwamba hizi mali tulizonazo wanaushirika, hizi ni mali za jumuiya, ni mali zenu ninyi, mmezipata kwa jasho. Inawezekana ni ninyi au ni wazazi wenu au babu zenu waliotangulia. Wito wetu sisi Wizara ya Kilimo sasa, na mimi nikiwa mtendaji mkuu ndani ya wizara hiyo, tuhakikishe hizi mali za wanaushirika tunaendelea kuzitunza, kwa sababu hizi zitaendelea kuwepo siku hadi siku. Sisi tumeondoka bahati mbaya, lakini watoto wetu wanaokuja na wajukuu zetu waendelee kuzitumia. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba hatutaki tena kuona mali za ushirika zinaporwa kienyeji au zinatumika kivinginevyo. Baadhi ya maeneo mali za ushirika zilikuwa zinachukuliwa zinauzwa kienyeji, alafu sasa inafika sehemu mkulima sasa hajafaidi jasho lake. Niendelee kutoa wito kwamba wanaushirika wote nchini, kwa maana viongozi wa ushirika pamoja na ninyi wanaushirika, hizi mali lazima mzitunze, na endapo kama kuna mali yoyote ya ushirika ambayo iliuzwa bila kufuata utaratibu, mali zote tutahakikisha zinarudi mikononi mwenu. Mali hizo zinarudije? Sisi tunajua mbinu. Hata kama wakumbana mtu na kumbana kwenye ukuta, lazima hiyo mali airejeshe. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo zoezi linaendelea, wenyewe mnaona jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa. Tumeanza kipindi kirefu tangu mwaka 2016, na hilo zoezi litakuwa endelevu mpaka tufike sehemu tuhakikishe kila mali ya ushirika imerudi mikononi mwa ushirika.